Leo katika uchambuzi wa Biblia tunataka kujifunza juu ya mada inayosema milenia ama miaka 1000. Milenia ama miaka 1000. Ndugu yangu na dada yangu, kuna matumaini mazuri tena ni makubwa mno ya kwamba kuna wakati wewe pamoja nami tutaweza kuishi mbinguni tukitawala pamoja na Kristo kwa muda wa miaka 1000. Maana yake mbinguni hatutaishi milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mtu anafikiria anasema, yaani tena mbinguni hatutaishi huko milele. Ndio, hapa tunajifunza Biblia na tunawacha Biblia inajitetea na mambo inayosema. Kwa hivyo kidogo, msomaji wangu, jambo.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tuweze kuangalia, jana tuligundua ndani ya maandiko matakatifu ya kwamba ni juzi ya kwamba Yesu alikuja mara ya kwanza, atakuja mara ya pili, na kuna uwezekano ninaongeza kitu kingine tena leo ya kwamba atakuja mara ya tatu. Kuna mtu hapa anashangaa ati anakuja mara ya pili tena mara ya tatu. Wewe umeanza mafundisho mengine. Si mafundisho mengine, ni vile hujui Biblia yako. Sasa tuulize Biblia ituhakikishie haya. Je, Yesu utakuja mara ya pili na mara ya tatu? Tamka kwa kinywa. Naomba msomi, nipe Luka 12 kipengee chake 35.
Naam.
Changamka.
Katika 12:35 kitabu ni Luka.
Soma hiyo.
Inasema, viuno vyenu na viwe vimefungwa.
Viuno vyenu na viwe vimefanyaje?
Vimefungwa.
Msomaji, viuno vyenu na viwe vimefanyaje?
Vimefungwa.
Tahadhari, nisikie na unielewe vizuri. Kuna kitu kimoja kikubwa kinachoathiri watu wa kizazi hiki. Watu wamezoelea tabia ya uasherati, na leo usherati haihesabiwi kama dhambi tena. Lakini usisahau kitu kitakachokuwa cha kwanza Yesu atakaporudi, viuno vyetu lazima viweze kupimwa. Je, unaishije? Uko katika ndoa? Hauko katika ndoa? Na je, wewe viunoni mwako kuna uaminifu ama hamna? Msomaji, rejelea haya. Soma hiyo.
Inasema, viuno vyenu na viwe vimefungwa.
Viuno vyenu na viwe vimefanyaje?
Vimefungwa.
Viuno vyenu na viwe vimefanyaje?
Vimefungwa.
Kumaanisha, ndugu yangu na dada yangu, tuliza, zuilia, usipite na kila kitu, utakosa mbingu kwa jina la Yesu. Teremka na haya msomaji.
Na taa zenu ziwe zinawaka.
Na taa zenu ziwe zimefanyaje?
Zinawaka.
Taa ni neno la Mungu kwa jina la Yesu, kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi 119:105. Usiende huko, teremka na aya pale pale tuko.
Inasema, inaendelea ikisema, nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao.
Soma. Nanyi iweni kama watu wanaomngoja nani?
Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja, kuja na kubisha, wamfungulie mara.
Teremka. Ili atakapofanyaje? Soma. Alafu
Heri watumwa wale, Watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha.
anasema heri nani?
Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani,
Soma. Atajifunga na kuwafanyaje?
Kuwakaribisha chakulani.
Alafu
atakuja na kuwahudumia.
Soma.
Na akija zamu ya pili, Ya pili, akija zamu ya tatu, au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, Heri watumwa hao.
Na akija zamu ya ngapi? Au Soma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati akija zamu ya pili au akija zamu ya ngapi?
Ya tatu.
Sasa Yesu alikuja mara ya kwanza kwa kuzaliwa, atakuja mara ya pili. Mara ya pili atakuja namna gani? Msomaji, nipe 14:14 Ufunuo wa Yohana.
Katika 14:14 kitabu ni Ufunuo. Maandiko matakatifu yasema, kisha nikaona, Na tazama, wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja, mfano wa mwanadamu, Wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake Mundu mkali.
Soma. Mfano wa nani? Soma. Alafu Teremka.
Na malaika mwingine akatoka katika hekalu Akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi Yamekomaa.
akifanyaje? Soma. alafu yamefanyaje? Mavuno ya nchi yamefanyaje?
Yamekomaa.
Kwa hivyo Yesu akija mawinguni mara ya pili atakuja akiwa amekalia juu ya wingu. Wingu hilo litakuwa ni wingi wa malaika. Nabii anasema alionyeshwa wingu ndogo jeupe mfano wa kiganja cha mkono. Itakuja kadri itakavyokuwa inakaribia, itakuwa kubwa zaidi na zaidi. Kumbe watakatifu peke yake ndio watakaong'amua. Wakiona mavumbi watajua ni Yesu Kristo mwana wa Mungu anafanya namna gani? Anakuja. Watoto wa Nyasaye, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kidogo, msomaji wangu, Kuna mtu anasema lakini sijaangalia, sijaona vizuri.
Na mtumishi.
Yesu akija mara ya pili, je, itakuwaje? Naomba unipe Wathesalonike wa kwanza 4, soma aya 16 teremkia 17.
Katika 4:16 kitabu ni Wathesalonike wa kwanza.
Atakujaje Yesu?
Mtasoma jinsi ilivyoandikwa.
Soma.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
Eti kwa sababu Bwana mwenyewe atafanyaje?
Atashuka kutoka mbinguni.
Soma msomaji.
Pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
Itafanyaje?
Nao waliokufa katika Kristo.
Ati waliokufa katika nani?
Kristo.
Watafanyaje?
Watafufuliwa kwanza.
Alafu
kisha sisi tulio hai tuliosalia Tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Soma. Tutanyakuliwa pamoja na nani?
Na hao waliofufuliwa Mawingu.
katika nini?
Ili tumlaki Bwana hewani.
Tunamlaki Bwana wapi?
Hewani.
Kumaanisha akija mara ya pili hata kanyaga nini? Ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akija mara ya pili tutamlaki hata kanyaga, na akija mara ya tatu, msomaji, Nipe Zakaria 14, soma fungu lake la 5.
Na mtumishi. Katika 14:5 kitabu ni Zakaria.
Soma hiyo.
Inasema, nanyi mtakimbia kwa njia ya bonde la milima kwa maana bonde lile la milima Litaenea hata Ofeli.
Alafu litakuwaje? Soma.
Naam, mtakimbia kama vile mlivyokimbia mbele ya tetemeko la nchi siku za Uzia mfalme wa Yuda.
Soma msomaji. Alafu
na Bwana Mungu wangu atakuja.
Na Bwana Mungu wangu atafanyaje?
Atakuja.
Maliza.
Na watakatifu wote pamoja naye.
Akija mara ya tatu atakuja pamoja na watakatifu wote pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana alikuja mara ya kwanza akawanyakua na wakaanza safari kwa muda wa siku 6, watatembea sayari hata sayari, hatimaye siku ya 7 wataingia mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya miaka 1000 ndipo Yesu atakaporudi, na tunaambiwa ya kwamba mbele mara ya pili hakukanyaga dunia, lakini tunataka tuangalie mara hii ya tatu akija pamoja na watakatifu atakanyaga hatakanyaga. Nipe aya yake ya 4 pale pale Zakaria. Soma.
4. Maandiko yasema, Na siku hiyo, Hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni.
Soma. Siku gani? Siku hiyo miguu yake itakanyaga wapi?
Kwa mlima wa Mizeituni.
Alafu
unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki.
Soma.
Nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake.
Alafu
upande wa mashariki na upande wa magharibi. Litakuwako huko bonde kubwa sana.
Alafu
nusu mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, nao nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika siku hiyo Kristo akija mara ya tatu, je, kutawahi kukuwa na mtawala yoyote? Msomi.
Naam.
Pale pale nipe aya yake 9.
Katika haya 9 maandiko matakatifu yasema, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Ati Bwana atakuwa nani?
Mfalme Yote.
juu ya nchi ngapi? Soma.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja.
Bwana atakuwa ngapi?
Mmoja.
Soma.
Na jina lake moja.
Inatosha.
Amen.
Watoto wa Nyasaye, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Milenia inamaanisha miaka 1000.
Sasa tunataka tuweze kuangalia tunapokagua kagua itakuwa kuwaje Yesu akija mawinguni mara ya pili. Hapo ndipo mwanzo wa miaka 1000, maana akija atakuja awatwae watakatifu. Sasa kidogo, shetani atakuwa wapi? Wenye dhambi watakuwa wapi? Watakatifu watakuwa wapi? Na dunia hii itakuwa na sura gani? Msomaji.
Na mtumishi.
Naomba ukimbie katika Ufunuo wa Yohana 20, anza pale kwenye kipengele chake cha kwanza. Shetani wapi?
21. Ufunuo yasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni.
Nikaona malaika akishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Soma.
Mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
Teremka.
Akamshika yule joka.
Akamshika nani?
Joka. Yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi Na Shetani.
na nani? Akamfanyaje?
Akamfunga miaka 1000.
Akamfunga miaka ngapi?
1000.
Kwa hivyo shetani kwa muda wa miaka 1000 atakuwa ndani ya kifungo. Kuna mtu tena tumeambiwa ya kwamba kuzimuni, kuzimu hii itakuwa wapi? Watoto wa Nyasaye, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kuzimu hii itakuwa wapi? Hii kuzimu itakuwa ni dunia hii. Dunia hii itakuwaje kuzimu? Jua halitatoa mwanga wake, mwezi utatiwa giza, nyota zitaanguka mbinguni. Dunia hii itakuwa ni giza totoro. Hapo ndipo kuzimu ambapo shetani atakuwa. Je, ni kweli dunia hii itakaa vile ninavyosema? Hakiki, msomaji wangu.
Na mtumishi.
Naomba unipe Mathayo Injili 24 aya yake 29. Changamka.
Katika 24:29 kitabu ni Mathayo. Maandiko matakatifu yasema, Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza.
soma. Jua litatiwa nini?
Giza.
Alafu
na mwezi hautatoa mwanga wake, Na nyota zitaanguka mbinguni.
na nyota je? Inatosha.
Naam.
Dunia hii ndiyo itakayokuwa kuzimu, maana kuzimuni hakuna nuru. Shetani atakuwa hapa katika dunia hii, hatakuwa na mtu hata mmoja wa kumdanganya. Watakatifu jamani, wao watakuwa wapi? Nipe aya yake ya 4, Ufunuo 20.
Katika 24.
Sikia hii.
Kitabu ni Ufunuo. Maandiko yasema, kisha nikaona viti vya enzi.
yaseme, Kisha nikaona viti vya nini?
Vya enzi. Wakaketi juu yake. Nao wakapewa hukumu.
Wakapewa nini?
Hukumu.
Soma.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu.
Nikaona roho zao waliofanywaje?
Katwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu.
Soma.
Na hao wasiomsujudia yule mnyama.
Wakafanyaje?
Wale sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao.
Wakafanyaje?
Wala katika mikono yao. Nao wakawa hai. Wakatawala pamoja na Kristo.
Wakatawala pamoja na nani?
Na Kristo.
Miaka ngapi?
1000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watakatifu watakuwa mbinguni wakitawala pamoja na Kristo, maana huko ndiko kuliko na viti vya enzi.
Amen.
Ama unafikiria umewahi kuona ukatembea shimo ingine siku ingine ukapata kiti cha enzi? Hapa kama kuna kiti cha enzi labda cha shetani. Watoto wa Nyasaye, haleluya.
Lo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kidogo, msomaji wangu.
Naam.
Wenye dhambi nao kwa huo muda wa miaka 1000 watakuwa wapi? Nipe Yeremia 25 aya yake 33. Changamka.
25:33 Yeremia. Yasema, Na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo.
sema. Waliouawa na nani?
Na Bwana.
Siku hiyo
watakuwapo.
Soma.
Toka upande mmoja wa dunia hata upande mwingine wa pili. Hawatataliwa,
hawataliliwa,
hawataliliwa, wala kukusanywa, wala kuzikwa,
wala kukusanywa, wala hata kuzikwa hawatafanyaje?
Hawatazikwa.
Kumbe wenye dhambi wote watauawa na Bwana siku hiyo. Kwa hivyo kwa miaka 1000 hawatakuwa hai, maana watakuwa maiti. Watoto wa Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomi.
Naam, mtumishi.
Baada ya miaka 1000, je, kutakuwaje kwa wale wenye dhambi? Nipe Ufunuo 20 aya yake 7. Changamka.
20 aya yake ya 7. Ufunuo yasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa.
Soma. Shetani atafanywaje?
Atafunguliwa.
Atoke.
Atoke kifungoni mwake.
Alafu
naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi.
Kumbe baada ya miaka 1000 wenye dhambi wote waliokuwa wamekufa watafanyaje? Watafufuliwa. Ndipo shetani akitoka katika kifungo chake, maana yake ana watu tena wa kuongelesha, wa kudanganywa, ati ataweza kuwaambia na kuwadanganya. Teremka na aya kidogo, msomi.
Mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Soma. Watakuwa wachache?
Hapana.
Teremka, maliza haya.
Wakapanda juu ya upana wa nchi.
Watapanda juu ya upana wa nini?
Wa nchi.
Alafu
wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni Ukawala.
ukafanyaje? Oh. Baada ya kufufuliwa wataweza kwenda kuuzingira ile nchi mpya, New Jerusalem. New Jerusalem itakuwa imetoka wapi, msomaji wangu?
Na mtumishi.
Naomba unipe 21 aya yake ya kwanza.
21 aya ya kwanza, Ufunuo yasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Kisha nikaona nini?
Mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Soma.
Wala hapana bahari tena.
Teremka.
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, Ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe.
Ukifanyaje?
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu, Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Soma. Maskani ya Mungu. Soma.
Naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe pamoja nao.
atakuwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya miaka 1000 mji mtakatifu New Jerusalem utashuka kutoka mbinguni. Ndani yake kutakuwa na watakatifu wote ambao Yesu alikuja duniani akawachukua.
Amen.
Kumbe hapo ndipo tunaanza kuishi sasa na Yesu, tunaanza kuishi na Mungu tena, si muda kidogo. Watoto wa Nyasaye, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaishi namna gani? Hii dunia, moto huo ambao unaangamiza wenye dhambi pamoja na shetani wakiwa wamezingira mji mtakatifu ili ya kwamba waweze kuangamia, huo moto ndio utakaotakasa dunia hii. Ndiyo dunia hii sasa itakuwa dunia mpya. Msomaji, wacha tuangalie kidogo kwa umbali, tuchunguze mji huu, dunia hii baada ya miaka 1000, watakatifu wakiwa wamekuja wanatawala sasa pamoja na Mungu na Kristo, itakuwa kuwaje?
Naam.
Je, kutakuwa na ugonjwa? Na kama wagonjwa watakuwako, wanatibiwa na nini? Naomba unipe 22 aya yake ya kwanza, Ufunuo kitabu.
22:1 yasema, Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, Bilauri.
Soma hiyo. Teremka. Ati wenye kung'aa kama nini? Soma.
Ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu Cha Mwana Kondoo.
na cha nani? Alafu
katikati ya njia kuu yake Na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo kuwaponya mataifa.
kulikuwa na nini? Soma. aina Alafu itakuwa Teremka msomaji.
Inaendelea ikisema, wala hapatakuwa na laana yoyote tena,
Hapatakuwa na laana yoyote tena.
Na kiti cha enzi cha Mungu Na cha Mwana Kondoo kitakuwamo ndani yake, watumwa wake watamtumikia.
kitakuwa wapi? Alafu Watafanyaje?
Watamtumikia.
Teremka kidogo.
Watamwona uso wake.
Watamwona nini?
Ni uso wake.
Soma.
Na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao.
Alafu
wala hapatakuwa na usiku tena.
Hapatakuwa na nini?
Usiku tena. Wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua.
Kwa nini?
Kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru.
Bwana Mungu huwatia nini?
Nuru.
Maliza.
Hao
Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu na dada zangu, ni raha si raha?
Ni raha.
Natamani sana niweze kufika katika nchi hiyo. Angalia, msomaji wangu, Na hii dunia hii nilikuwa na watu wanaitwa Jehovah's Witness, wakasema nyinyi mkienda mbinguni, sisi tutasalia, tutaenda kujinyakulia zile manyumba zenu safi safi.
Amen. Na mtumishi.
Wacha tuangalie dunia hii hiyo kwa muda wa miaka 1000 kuna mtu ataishi hapa? Msomi?
Na mtumishi.
Naomba unipe Yeremia 4, soma aya yake 23.
Katika 4:23 kitabu ni Yeremia.
Sikia hiyo.
Maandiko matakatifu yasema, naliangalia nchi.
Naliangalia nini?
Nchi.
Nayo.
Na tazama, ilikuwa ukiwa.
Teremka.
Haina watu.
Ilikuwa na watu?
Hapana. Haina watu.
Teremka.
Naliziangalia mbingu. Nazo zilikuwa hazina nuru.
Soma.
Naliangalia milima. Na tazama, ilitetemeka.
Alafu
na milima yote ilisogea huko na huko.
Teremka na aya.
Nikaangalia. Na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja.
Msomaji, ati palikuwa na watu?
Hapakukuwa na mtu hata mmoja.
Teremka na aya.
Ndege wote wa angani Wakakwenda zao.
wamefanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninapotamatisha, ndugu yangu na dada yangu, faida moja tu, uzuri ambayo wewe pamoja nami tungeliweza kupata kama tunaweza kutii sauti ya Mungu. Angalia katika nchi mpya sasa. Je, huko tutafanya kazi? Na kama tutafanya kazi huko, maana magorofa hizi zote zilikuwa zimeboromoshwa zote, je, tutajenga? Na kama tutaweza kujenga huko, tutalima? Msomaji.
Na mtumishi.
Naomba kimbia mbio, niletee kitabu cha Isaya nabii 11, anza aya yake 5.
Katika 11:5 kitabu ni Isaya.
Soma hiyo.
Inasema, na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake.
Katika nchi mpya tunaambiwa ya kwamba haki itakuwa nini?
Mshipi wa viuno vyake.
Alafu
na uaminifu mshipi wa kujifungia.
Kujifungia. Teremka.
Inasema, na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake.
Alafu
na uaminifu mshipi wa kujifungia.
Teremka na aya.
Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo.
Alafu
na chui atalala pamoja na mwana mbuzi.
Jambo ambalo leo haliwezekani. Teremka na aya.
Ndama na mwana simba Na kinono watakuwa pamoja.
watafanyaje? Alafu atafanyaje?
na mtoto mdogo Atawaongoza.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana niweze kukua katika nchi hiyo. Msomaji.
Na mtumishi.
Isaya 65 aya 21.
Katika 65:21 kitabu ni Isaya.
Sema hiyo.
Inasema, nao watajenga nyumba.
sikia, Wote watajenga nini?
Nyumba.
Asifanyaje?
Na kukaa ndani yake.
Alafu
watapanda mizabibu na kula matunda yake.
Teremka.
Hawatajenga.
Akakaa.
Hawatajenga. Akakaa mtu mwingine ndani yake.
Alafu
hawatapanda. Akala mtu mwingine.
Teremka.
Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu.
Kama siku za miti ndivyo zitakazokuwa siku za nani?
Za watu wangu.
Watoto wa Nyasaye, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo ambalo hutatanisha. Watu wanasema mimi ni Mpentekoste, mimi ni Mjehova Witness, mimi ni Muislamu, mimi ni mtu wa Awor, mimi ni wa nani, mimi ni wa Friends. Je, swali, mbinguni katika nchi mpya ibada zitakuwa ngapi? Na kama inaweza kuwa moja, ibada itakayokuwa huko ni ya aina ngapi? Msomaji wangu.
Na mtumishi.
Ibada itakayokuwa huko, ndugu yangu, jua hii. Nipe msomaji Isaya 66, anza kwenye kipengele 22, teremkia 23 ni kama.
22 nitasoma jinsi ilivyoandikwa. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya.
Kama vile mbingu gani?
Mpya na nchi mpya. Nitakazofanya.
Nitakazozifanya.
Zitakavyokaa mbele Asema Bwana.
Soma. Nani anasema?
Bwana Mungu.
Maliza.
Ndivyo uzao wenu.
Ndivyo uzao wenu.
Na jina lenu.
Na jina lenu.
Litakavyokaa.
Maliza.
Na itakuwa mwezi hata mwezi.
Hadi itakuwa mwezi hata lini?
Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya. Na sabato hata sabato.
hata Wanadamu.
Wanadamu wote.
Msomaji, watu wangapi?
Wanadamu wote Watakuja kuabudu mbele zangu.
watafanyaje? Asema.
Asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu na dada yangu, Biblia ndivyo ilivyo, kila kitu kiko wazi. Don't waste your time. Kuna mtu ameng'ang'ana tu, ameng'ang'ana tu, ameng'ang'ana tu, anasema unajua huko mimi sasa watu watanionaje? Ndugu yangu, fanya uamuzi. Ibada ya Mungu ya kweli ni moja aliyoianzisha duniani, itakuwa mbinguni, na hata baada ya miaka 1000 tukija katika mbingu mpya na nchi mpya, Sabato ndiyo itakayokuwako ibada peke yake.
Amen.
Fanya hima kabla siku hiyo haijaisha, fanya uamuzi. Haujui kama huenda wewe tu dada yangu, wewe tu ndugu yangu ndiye umesababisha mbingu ikapanga mkutano huu tangu kuwekwa misingi ya dunia, ya kwamba tuje hapa unapopata ujumbe huu ufanye uamuzi. Na swali ni kwamba usipoufanya uamuzi huu utakuwa wa nani? Mungu akusaidie.
Amen.
Nataka tuombe, tupishe vipindi zingine. Baba wetu na Mungu mfalme unayetupenda, jina lako litukuzwe sana. Tumeona Mungu wetu kweli umetupangia mambo mazuri. Tumepanda tukaenda mpaka mbinguni, hata tukaweza kurejea, na tunaona kila kitu ni shwari, na ni kwa waaminifu tu waliosikia neno lako wakafanya uamuzi na kuchagua. Mungu, tunaomba ya kwamba watoto wako leo hii wasaidiwe kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, wafanye uamuzi kieleweke, yote yatendeke kwa namna ya pekee upendavyo. Ni kwa maana tunaomba tukiamini kwa jina kuu la Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Amen.